Bandama. Wallahi tena.
Sio kweli.
Kwa yule mama hata tuana bandama. Yaani tunatoana bandama, sio wao kwa kenge yoyote.
Yeye mwenyewe kwani Kajala ameona tukio lilivyotokea?
Kajala wewe nimemsurprise.
Eh.
Kanipigia simu, baby wewe unapigana. Nikamwambia wewe acha hiki kinachoendelea acha. Akasema usipigane, achana nao machizi. Sio mtu wa kupuuza. Hao machizi tu wameachana nao.
Ndiyo.
Nikamwambia watazoea.
Ila umepambana. Ah, Juma, Juma sikutaki. Juma sikutaki. Na mimi sasa nataka unaingilia maugomvi yangu na kuuzia.
Mimi kwa mtu yote nilomshiba.
Eh.
Yaani sasa hivi ni dozi bin dozi.
Ndio.
Simwachi mtu.
Hata mimi mwenyewe.
Ah, kwako.
Eh.
Ah, nipo lazima yenu atoke hapa.
Acha bwana. Ah!
Uwawa anaita baba.
Eh, ndio.
Pote airport. Yaani hapo kuna huyo.
Juma una confidence za kifala.
Nakwambia.
Eh.
Yaani kuna wewe, kuna Kajala, kuna Diamond, kuna Esma, yaani kuna wale watu wangu wale waliowashiba na Mama Samia.
Ndio. Eh. Ndio. Oyo. Eh. Yes, yes, yes. Ah, kabisa.
Sasa wote hao watu hawaguswi hao.
Eh, wa unavyotaka.
Nataka.
Eh.
Yaani 2025 tunagawana majengo.
Eh.
Hospitali au jela.
Ngoja.
Kwamba lazima wawe kupigana na Juma Lokole.
Ana haki amtandike.
Hapana, kwa sababu hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakujaje kuvuruga? Yani unajua yeye amekuja kwetu, hata ukienda kufungua kesi maana yake ndo ametufuata sisi.
Katufuata sisi.
Tumenele anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Eh? Aya, wewe hutaki mwenzio aolewe. Aya, unataka aolewe nani sasa? Basi uolewe wewe.
Yeye. Sasa najua ataweza kumuhimili Harmonize.
Stani ni rafiki wa Kajala pia.
Sasa sisi Kajala, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana. Jana nimeongea naye mara mwisho.
Sisi shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Si umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi mfanye hivyo.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Hata sisi tunakuja tutasema tu, yule si katokea wapi? Sisi tutakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi hatuwezi kurupuka.
Bango lake wamelisoma kwamba Kajala amesema
Sio Kajala, ni yeye, ni yeye.
Sio Kajala, yule ni yeye.
kwa ni yeye.
Yes bwana, hivi ndivyo ambavyo jana ugomvi uliweza kutokea kati ya Juma Lokole pamoja na Stan Bakora akiwemo na Mwijaku huko maeneo ya Leaders Club, baada tu ya Juma Lokole kwenda pale kwenda kufanya vurugu katika tukio ambalo Mwijaku pamoja na Stan Bakora waliweza kuliandaa kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha tena Kajala na Harmonize eneo la Leaders Club. Mara ghafla tu Juma Lokole aliweza kutokea pale na kwenda kufanya vurugu, kung'oa mabango yote ambayo walikuwa wameyaweka picha ya Kajala pamoja na Harmonize, kitu ambacho kiliweza kutrend sana jana hiyo katika mitandao ya kijamii. Kitu pekee ambacho Juma Lokole hataki kukiona ni Kajala kuweza kurudiana na Harmonize, na ndio maana jana alikwenda kufanya vurugu yale maeneo ya Leaders Club kuweza kupigana na Stan Bakora. Mtiti mtiti waliweza kurushiana ngumi kwelikweli, kama kuna ile video ambayo uliweza kuiona Juma Lokole akiwa anafanya vurugu hayo maeneo ya Leaders Club kuweza kurushiana ngumi na kutukanana vibaya, kisa tu Kajala na Harmonize. Mwijaku pamoja na Stan Bakora wao wanataka Harmonize aweze kurudiana na Kajala, ila lakini Juma Lokole ni rafiki wa karibu sana na Kajala, hivyo yeye hataki kabisa Harmonize kuweza kurudiana na bibie Kajala, kitu ambacho kiliweza kumfanya jana kuweza kuwasha moto kwelikweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akidai kwamba Kajala amemtuma kwenda pale kwenda kustopisha ile shughuli ambayo ilikuwa ikiendelea, shughuli ambayo Mwijaku pamoja na Stan Bakora waliweza kuiandaa kwa ajili ya kuweza kuwapatanisha Kajala pamoja na Harmonize. Na jana hiyo ugomvi uliweza kuibuka katika mitandao ya kijamii kuonekana kwa video mbalimbali ambazo ziliweza kutrendi wakiwa wanatupiana maneno makali, kuweza kuchafuana, kupigana ngumi, kitimtimu kiliweza kuwape ni pale maeneo ya Leaders Club, ugomvi mzito ambao uliweza kutrend jana katika mitandao ya kijamii kati ya Juma Lokole, Stan Bakora pamoja na Mwijaku. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na tukio la siku ya jana kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii, ugomvi ulioibuka kati ya Juma Lokole, Mwijaku na Stan Bakora wakigombana kisa Kajala na Harmonize kuweza kurudiana. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.